Karibu sana, karibu sana.
Shukrani.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana, hapa mimi ndo nakoishi. Jisikie upo nyumbani, jisikie upo huru kabisa. Karibu sana.
Ndugu yangu,
Ndio.
sasa unaishi pazuri sana na mazingira yanavutia kiukweli. Kai, labda naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nashukuru sana kwa huu upendo ambao umenionyesha, na kama sio upendo wako Kai, nilikuwa naenda kudhalilika. Kwa hiyo shukrani zangu mimi nyingi, na kushukuru kwa upendo ambao umenionyesha na kunistiri mpaka kuwa hapa.
Basi mi kuhusu hilo nikutoe shaka kabisa, tutakuwa katika hichi kipindi chote paka mambo yako atakapokuwa sawa, basi utaenda kuendelea na maisha yako. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa wote.
Nashukuru sana bro.
Usijali, usijali kabisa. Sasa naona kama tufanye mpango wa kutoa chochote kitu hapo tuweze kula hapa.
Chakula.
Tuweze kula chakula.
Na hili naliweka wapi?
Ili begi utaleka hapo, tutaleka hapo.
Chakula, chakula, chakula. Tina. Mambo vipi mpenzi wangu? Salama kabisa bwana, Mungu anasaidia. Ya. Tina. Hapa bwana mimi nimekupigia kwa jambo moja tu. Ya, naomba unisikilize. Tina. Mimi sasa hivi bwana nimepanga. Kwa hiyo kwa kuwa nimepanga, sitotamani kuishi mbali na wewe. Kwa hiyo hivi tunavyoongea sasa hivi, naomba ufanye kuchukua hatua kupaki kila kilicho kitu chako. Nataka uje mjengoni mama. Sio ghafla, sio ghafla, nisikilize mimi, nataka uje mjengoni mama. Sasa unataka ule mjengo mimi nikaishi na nani? Chumba ni kikubwa. Ya, sasa naomba unisikilize. Hivi kuanzia sasa tulivyoongea, naomba uanze kuandaa vitu vyako. Kesho mchana mimi nakuja kukuchukua. Bwana Kai, mimi bwana hapa nimekuita tu kwa jambo moja. Na we ni ndugu yangu bwana. Na siwezi kuendesha mambo yangu pasipo kukujulisha, hasa yanapohusika kuhusu ile nyumba. Kwa hiyo ndugu yangu, nadhani shemeji yako unamfahamu. Shemeji yako bwana hapa Dar alikuwa anaishi na dada yake. Kwa hiyo wakati anaishi na dada yake, anaona muda umeshafika wa kuelekea nyumbani, akaishi na wazazi wake. Na nyumbani sio hapa Dar, nyumbani kwao ni Tanga. Kwa hiyo jana jioni wakati naongea naye aliniambia nataka nimuage, na si unajua shemeji yako hawezi kuondoka bila mimi kuniaga. Kwa hiyo nisamee sana ndugu yangu, nilikuwa naomba unipe hata usiku mmoja nipate kumwaga shemeji yako.
Kwa hilo ndugu yangu, hata usijali, ondoa shaka kabisa. Chumba kipo, mimi nitajua naenda kulala wapi. Kwa hiyo kuhusu wewe kulala haina shida kabisa. Mimi nitakuachia chumba, mimi nitajua naenda kulala.
Nashukuru sana ndugu yangu. Alafu ndugu yangu umekuwa ukinisaidia sana. Hakika hizi fadhila unazonifanyia nitazilipa.
Hiki. Mbona uliniambia shemeji anakuja tu mara moja one time afu ataondoka? Mbona kaja na begi tena, begi lenyewe kubwa eh?
Kai. Kai, mbona wewe unapenda sana kufikiria mambo ambayo hata hukustahili kufikiria? Eh? Sasa sikia nikwambie. Umeona huyu? Huyu ametoka kwa dada yake na sasa anaelekea nyumbani kwao ambaye ni kwa mama yake. Kwa sasa wewe lile begi lisikutishe, na huyu hapa alipo hana mwendo, anaondoka.
Kama ni hivyo, si bora ungenieleza mapema ndugu yangu, maana mimi ile begi kubwa limenitisha kweli kweli.
Ndugu yangu, tatizo hata wewe unapenda sana kujiongeza, lakini kitu usichokijua, naheshimu sana heshima ambayo umenipa.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo mimi siwezi kuharibu. Hapa ni nyumbani.
Basi kama ni hivyo haina shida, kuhusu hilo ondoa shaka. Basi sawa, haina shida.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Ah, sawa, haina shida. Odi.
Nani? Wewe nani unakuja? Karibu.
Habari yako Sheikh Mansuri?
Ah, salama tu kijana.
Kwema kabisa.
Ah, kweli.
Bora nilivyokukuta. Nilikuwa nahitaji unisaidie ombi moja tu.
Ombi gani tena?
Nilikuwa nahitaji unihifadhi usiku wa leo kwako, sababu hivi ninavyokuambia kule nyumbani kuna ndugu yangu kaja, ila kaja na kipengele chake, kaja na shemeji yangu.
Kaja na shemeji yako.
Kaja na shemeji yangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji unihifadhi tu usiku wa leo niweze kulala kwako.
Nikupe hifadhi mimi nyumbani kwangu hapa.
Usiku wa leo.
Ah, kijana mbona nipa mtihani?
Kwa nini?
Ah, kijana kwa kweli mimi sitaweza kukusaidia kwa sababu gani? Mimi hapa ndani unapoona hapa nina kipengele.
Honey.
Baby.
Sheikh Mansuri, mimi nitafanyaje? Au kwa vipi tulale wote tu humu ndani?
Ulale na nani wewe kijana?
Mimi nitalala wapi Sheikh Mansuri?
Sehemu za kulala mbona zipo nyingi.
Nisaidie Sheikh Mansuri.
Kuna magesti huko, kuna mapagalo huko. Nenda kalale huko ndugu yangu. Ah, hebu niache kwanza mimi bwana nipate raha zangu za duniani.